Single ladies, Bwana Yesu asifiwe. Na miaka almost 38.
Hata walioolewa wanaweza kufaidika na huo.
Na niko single na ninafurahia kuwa single sasa hivi kimsingi. Nilikuwa kwenye mahusiano kwa muda wa miaka 10 na nilikuwa nikiomba hiyo ndoa. Na moja sababu ya kuijua huduma Anointed Room ni kwa sababu ya hiyo hiyo, nataka Mungu afanye jambo na yule mtu. Kwa hiyo niliomba sana, nimefunga, yani maombi yote ya ndoa nimefanya, mifungo yote ya ndoa nimefanya. Yani nikiona hata kitu hadi watu wanakutumia. Lakini njia za Mungu sio zetu. Nimefanya yote hadi uenda kwa mganga, yani yes.
Kuna siku ulisema umeambiwa ulale sio pale nje kwenye mlango.
Yes, nakumbuka sio kwenye mlango.
Ilikuwa ni wapi?
Ni nyumbani niliwasiliana na ndugu yangu mmoja, nikawa nimemueleza changamoto ya mahusiano yangu ya ndoa, yani kwamba huyu mtu anazingua, ni sasa tunafanyaje?
Changamoto ya ndoa.
Kwa sababu naona maombi kidogo yamefeli. Kwa hiyo tunaangalia option B, si ndio? Yule ndugu yangu akaniambia, na mtaalamu wangu, mtaalamu alikuwa mkoani, akaniambia huyu ni hatari, yani Kiukweli nilikuwa sina pesa. Yule ndugu akaniunganisha na mtaalamu. Yule mtaalamu tukawasiliana, akaniambia nitumie 500,000 chap, nakuja usiku wa leo. Nikamwambia ni nyingi sana ndugu, hizo ni hela nyingi, hebu punguza hapo.
Kweli ulimwambia hivyo?
Ni kweli.
Kumbe kwa waganga mnaweza kubagain pia. Mimi nilikuwa sijui kweli kabisa. Kweli kabisa. Si huwa nawaambia kule kwa mganga huwa mna bargain. Kumbe inawezekana.
Inawezekana kabisa. Kwa hiyo akapunguza hadi 300,000, nakumbuka ilikuwa 300,000 mpaka 350,000. Kwa kweli nilikuwa sina hela, lakini nilikopa ile hela. Kwa sababu alisema yani mimi sipindishi, yani ni usiku tunafanya mambo, asubuhi mambo fresh. Lakini nje na huyo mganga kimsingi aliniambia nitume, akaniambia nikanunue sijui karafuu, vitu vingi vipya vipya. Nilinunua kwa utukufu wa Mungu, sitavitaja.
Usivitaje, usivitaje. Mbaki single ladies na wajua. Umeshataja karafuu, anaweza kwenda kubahatisha karafuu. Utachanganya na nini hapo sasa? Anaweza kusema ngoja tu nibahatishe hii karafuu. Endelea.
Kwa hiyo nikaambiwa nifanye mchanganyiko, alafu usiku nilale, atakuja kuanzia saa 6 usiku. Kwa hiyo
Anakuja kimwili au anakuja na nini?
yeye aliniambia alisema tutakuja na wataalamu wengine, kwa hiyo utatuona chumbani.
Kiroho. Kwa kiroho.
Na mimi nadhani itakuwa ni kiroho. Kwa hiyo nikapewa masharti ya kujiandaa. Kwa hiyo nikajiandaa, lakini nilikuwa naogopa kwa sababu unaambiwa hadi ulaleje, yani unapewa, yani anakupa utaalamu. Kwa hiyo nilifuata yale masharti, lakini hadi asubuhi hajatokea. Baada ya hapo nikawa namfuatilia, mbona hujaja? Yaani maana naona mambo yanazidi kuwa magumu. Akaniambia tulia. Sasa matokeo yake akaanza tena yeye kunitaka, yani mganga. Akaanza kunitaka. Nikaona hii imeshindikana. Kwenye Instagram huyo ikapita, hakuna kilichoendelea. Kwenye Instagram pia kulikuwa kuna mtaalamu, sitamtaja, lakini ni group ambao unalipa buku, mnafundishwa mambo. Kwa hiyo nikalipa buku, tulikuwa watu wengi sana kama 10,000. Sasa imagine 10,000 kila mtu katoa buku, na ni wiki, siku 7 linavunjwa, linaongezwa lingine. Akatupa dawa fulani. Nilitaja.
Usitaje, usitaje. Sio dawa ya kienyeji. Ndio hizo ndio ambazo sio za kienyeji. Ni nini? Herbals. Wanaweza kufanya. Labda utaje tu ile usiseme unafanyaje fanyaje.
Wanaweza wengine wakawa wanajua mama mambo ni mengi. Ikawa sasa nilivyoona imeshindikana, yani nimeshaomba, nimefanya maombi yote.
Taja tu lakini usiseme unafanyaje fanyaje, yani hayo mambo.
Sawa. Kwa hiyo kwenye ile group ikawa sasa nimechoka kwa sababu nimetumia option zote, nilipoteza hela lakini hakuna kinachoendelea. Yule akatupa sasa dawa ya kumsahau. Yaani nikaona bora sasa nimsahau kwa sababu inakuwa stress. Kwa akatuambia dawa ni mkojo. Wa kwako mwenyewe, sio wa mtu. Kwa hiyo unapewa na taratibu na procedure za kufanya. Kwa kweli nikafuata procedure. Ilisaidia kidogo. Lakini baada ya muda mapenzi tena akarudi.
Nilivyoona sasa hakuna kinachosaidia, ikawa inanistress sana. Ikabidi nianze sasa tena. Nadhani ndo nilianza prayer marathon 1. Nikafanya prayer marathon 1, nikamaliza ombi langu la mwisho. Nakumbuka kama mtumishi ananikumbuka miaka hiyo, niliandika ujumbe mrefu sana, yani kutaka lile la siku 30, yani alishughulikie. Sasa sijui aliliombea au alikuombewa, maana majibu hayakuja, hakuna kitu. Lakini Mungu ni mwaminifu.
Ombi lako ulikuwa unataka ni ndoa bado.
Ndiyo.
Sasa kama tuliomba, si ndio maana mapenzi ya Mungu yametimizwa. Endelea.
Lakini hakuna kilichotokea. Sikuwahi kukata tamaa, lakini niliamua mwisho yani unakuwa hivyo, maisha yanaendelea lakini bado unakuwa na stress, kwa sababu nilikuwa naamini nampenda sana yule mtu. Muda ulivyopita nikajikita. Nakumbuka tulikuwa kwenye gathering hapa. Nakumbuka nilikuwa pale. Nikawa tu nimesikia sauti ananiambia niombe nifunge siku 30, nirudie PM1. Ilikuwa 2019 kama yes, kitu kama hicho. Kufunga ilikuwa bado yani ni changamoto, lakini kwa sababu nikaamini labda Mungu sasa ananikumbuka, kaniambia nifunge 30. Baada ya 30 mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo nikafanya yale maombi, lakini njia za Mungu sio njia zetu. Nimefanya hiyo PM1 siku 30, of course ombi lilikuwa lile, sikukata tamaa. Lakini wakati naomba Mungu alikuwa anasema na mimi kuhusu kitu kingine kabisa. Mimi nimekazana kuombea hiyo ndoa, lakini Mungu anasema na mimi kitu kingine. Na ilipofika 2019 nakumbuka yule mpenzi akaoa. Lakini nadhani Mungu alikuwa ameshaanza kuniandaa mapema, kwa sababu kuna vitu alikuwa anasema na mimi, narudia watumishi hivyo hivyo. Nakumbuka tu aliniambia kitu kimoja, yani kwa sauti kabisa, aliniambia ikifika tarehe fulani mwezi fulani mwaka ule 2019. Aliniambia, nakumbuka aliniambia ikifika tarehe 4 mwezi wa 8 2019 nitaponya moyo wako. Nikajua kwa sababu hiyo sauti nilisikia kwenye mwezi wa wakati niko kwenye yale maombi, nikajua kuponya moyo si moyo unauma kwa yule Bwana. Kwa hiyo nikajua yani mambo yatakuwa bam bam. Lakini kitu cha kushangaza, ilipo siku zilivyokuwa zikisogea, nakumbuka siku moja nilikuwa Dodoma. Maombi yaliendelea kwa kweli, sikuwa nimekata tamaa. Sijui kwamba kwa mwenye wake waombe kwa bidii, si ndio? Mimi niliomba kwa bidii nikijua tu na unafyeka, yani ukiona na mahusiano yule kula panga, yani unamtoa, yani huyu ndio mvurugo kabisa. Lakini nakumbuka nilikuwa sehemu fulani, kuna ni mtumishi aliniambia hivi, ilikuwa mwezi wa 6. Baada ya kuwa nimemaliza yale maombi nikasikia ile sauti, kwa mimi nikawa naamini kwamba ni kwa ajili ya yule mtu. Lakini nilipokuwa mwezi wa 6 yule mtumishi nilikuwa kanisani. Niliingia ni kanisa, nilikuwa mgeni. Alikuwa anaomba. Baadaye akageuka. Nilikuwa nimesimama, akaniambia binti yangu, aliniambia hivi, jipe moyo mkuu. Yanayokuja mbele yako ni magumu sana. Yaani moyo ulifanya pa kwa sababu mdau mwenyewe simuelewi. Kwa hiyo nikasema labda ndo kwa heri. Lakini aliniambia, nakumbuka, ukianguka utaangusha wengi na utadaiwa. Sasa nikasema wengi wapi? Kwa hiyo ile ikaanza kunistress, lakini ule ujumbe uliingia moyoni moja kwa moja. Lakini kitu ambacho ni cha kushangaza, nilikuwa naamini nampenda sana yule kijana. Yaani nilikuwa naambia sasa, yani wewe hata umwe figo mimi nakupa moja. Yaani kabisa. Yaani nilikuwa nampenda, yani wale single mnajua kupenda. Yale mapenzi yale tunasema kwamba nampenda, lakini hatupendani kimsingi, nadhani sio ni mazoea. Kwa hiyo lakini ule upendo ukaanzaga kupungua. Yaani kuanzia nilivyosikia ile sauti akaanza kunitoka pole pole pole, yani nikawa sina zile pressure tena. Kwa ilipofika alioa mwaka wa 2018, lakini moyo wangu mimi ulikuwa umeshatulia. Yaani nashangaa siku anaoa nilipika pilau nyumbani kwangu na soda na nikanywa na nikafurahi. Na najua sasa hizi anaingia kufunga ndoa. Akawa ameoa. Alivyooa ile hamu ya ndoa sio out of stress au kwa sababu nimekosa. Kuna namna of course Mungu anaongea na kila mtu. Kwa hiyo kuna namna alikuwa anaongea na mimi, ile hamu ya ndoa ikawa imeisha. Kwa sababu kwa miaka 10, niwaambie watu wa Mungu, nilikuwa siombei kitu chochote zaidi ya ndoa. Yaani hata nioteje, yani unaweza nikaota vitu vinavyonihusu. Yaani hivyo kwangu mimi niambia Mungu hii sio priority.
Priority yangu ni nini? Naona aliamua itoe ili nipate amani. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninamshukuru Mungu kwa sababu kwanza namshukuru Mungu kwa sababu sikuolewa na yule kaka.
You see? Hiyo point kubwa sana.
Sio mtu mbaya, ila hakuwa sahihi kwangu. Sio kila mtu mzuri ni anafaa kwako. Ni mtu mzuri, yani sio handsome.
Mzuri unamaanisha handsome au
Kuna of course ni handsome pia.
tall and brown.
Yes, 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 indeed. Yes. Kwa kweli he is very handsome, tall, brown, ana hela. Yani ni yule mtu ambaye sisi kwa kizazi cha wanadamu tunawish na ana care, yani zile package zile unazijua zile?
Wanazijua, wanazijua.
Wanazijua. Zote zile anazo, lakini bado sasa hivi kwa kipindi kile nilikuwa naona kwamba Mungu, hivi umenionaje mimi? Huyu kweli nitapata wapi? Of course unatembea na mtu unajiona kakuzidi, yani una yeah? Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwamba sikuolewa naye. Na nimeeleza vizuri kwamba sio kwamba ni mtu mbaya, ni mtu mzuri, lakini alikuwa si wa kwangu. Kwa hiyo safari yangu ambayo ninakwenda nisingeweza kufika. Kuna ile namna ambayo unajua unatakiwa uende njia A, si ndivyo? Mimi nilikuwa nadhani tutakwenda A, lakini anakwenda njia B. Kwa hiyo kama kusudi, manake makusudi yetu asinge merge. Kwa hiyo asingekuwa life partner ambaye tungefikishana mbinguni yamkini. Yeye ana kusudi lake na mimi la kwangu, lakini whatever tungefanya tusingeweza kumerge. Hicho kinanifanya ni mshukuru Mungu sana kwa sababu nisingefika na kukwenda na ningekuja kudaiwa. Na hicho kilinisaidia kuweza hata kumsamehe kwa sababu nilijua sio kwangu. Nakumbuka nilisikia pia sauti, nilisikia, niliota, niliambiwa msamehe kwa sababu ni mimi. Yes, nilisikia sauti, nakumbuka. Aliniambia Mungu, kwa sababu ilinichukua muda kwa kweli kumsamehe kama mwanadamu. Kuna vitu vingi tumefanya, ni maisha yalikuwepo. Lakini siku moja nikiwa nimelala nilisikia sauti ananiambia nisamehe kwa sababu ni mimi niliyeruhusu hicho kitu kitokee. Kwa namna yoyote nilivyoamka niliamini ni Mungu, kwa sababu jamani, hakuna maombi ambayo sijawahi kuomba, hakuna mfungo sijawahi funga, hakuna sadaka sijawahi kutoa. Tunaamini Mungu wetu ni Mungu wa haki na anatuonea huruma. Kwa yale yote alivyosema hivyo, moyo wangu nilijua ni yeye. Kwa hiyo nilisamehe na maisha yakaendelea. Sasa hizi nina furaha, nina amani, namtumikia Mungu kwenye kusudi langu walau kidogo. Kwa hiyo namrudishia sifa na utukufu Mungu.
And you are still single.
And I'm still single, not searching actually.
And how old are you?
I'm 38 years.
You see, wale ambao wana miaka 35, 30 ngapi? 30 ngapi? 25. Amen. Umemaliza?
Ndio watumishi wa Yesu.
Amina. Single ladies, msimameni mpige makofi. Piga kwa kumaanisha kabisa.